Yes, bana, ulikuwa ni msafara mzito wa Tajiri Chui. By the way, hatujui alikuwa anatoka wapi, lakini kwa mbele lilikuwa ni gari la askari na of course gari ambayo alikuwa anafuata ilikuwa ni gari yake mpya ambayo atatuambia kwamba alikuwa anatoka wapi, lakini pia huu msafara ametoka nao wapi. Bana Tajiri, mambo vipi?
Inakuwaje ndugu yangu?
Shwari, uko poa?
Anaitwa Manoni.
Yeah, uko fresh?
Shwari kaka.
Shwari, mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Bana, msafara huu mzito tumeogopa kidogo, mji umetikisika. Nini kilikuwa kinaendelea?
Bwana, hapa ilikuwa ni mapokezi ya gari yangu mpya.
Okay.
Kwa hiyo gari yangu mpya, unajua kama anapopokelewa mgeni, basi na gari langu nilikuwa nalipokea hivyo. Ndio maana kwanza nimeliandalia mbuzi kama tano hivi.
Mbuzi kama tano.
Mbuzi kama tano. Kwa sababu gani unajua? Kama mgeni anakuwa anachinjiwa mbuzi, kwa nini gari hii nayo ni mgeni kwa sababu sikuwa nalo tokea zamani. Unajua ile?
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nimeliandalia kwanza. Yaani sio mbuzi tu, litachinjiwa mbuzi, litachinjiwa ng'ombe, yaani litafanywa mpaka sherehe, unajua ile?
Yeah.
Kwa sababu ni mgeni. Ndio hivyo ndugu yangu.
By the way, unajisikiaje kuingiza ndinga mpya mjini? Of course ni gari la gharama kama jinsi ambavyo tunaliona.
Mimi najisikia furaha sana. Unajua hata serikali pia inakuwa na furaha ikituona vijana kama sisi tunapambana hivi, tunajituma, alafu tunapata mafanikio na bado yani serikali inatuona tunafanya kazi ambazo sio haramu, alafu tunapambana na magari kama milioni 200. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi najisikia vizuri sana, najisikia furaha pia. Yeah.
Watu wanajiuliza Tajiri Chui anapata wapi pesa za kununua ndinga kali, gari za gharama kama hivi?
Kaka, ni haso kupambana, kujituma. Unapopambana, unapojituma, yani fanya kazi imradi tu usifanye kazi haramu, imradi usivunje sheria za serikali yako, za nchi yako. Yaani fanya jambo ambalo linawafurahisha hata wengine, hata utafutaji wako wenyewe kuwafurahisha watu wengine. Kwa mimi bwana, pesa zangu nakozipata siwezi kusema, lakini ni kujituma, kupambana, kufanya kazi. Yeah.
Tayari gari imeshaingia jijini. Ni vitu gani ambavyo Tajiri Chui anaenda kuvifanya kwa ajili ya kuweza kusherehekea hiki ambacho amekipokea kwa siku ya leo?
Bwana, cha kwanza kabisa wasubiri tu kula nyama za mbuzi leo, nyama za ng'ombe kesho kutwa. Yaani ndani ya wiki nzima tunafurahia tu, tunafanya sherehe za kulichinjia tu, yaani damu tu ili gari, si unajua ile. Kwa hiyo tutafanya sherehe hizi mpaka wiki ishe, mpaka tutakapofungua Ramadhani, Waislamu watakapofungua. Sisi tunasherehekea na gari letu ile V8 new model ya mwaka mbele kabisa.
Bana Tajiri anatuahidi kwamba ni bata mwanzo mwisho baada ya kuipokea ndinga mpya. Hii ni V8.
Hii ni V8 ndugu yangu. Kwa hiyo hii ni ya mwaka mbele kabisa nimepokea, na pia nazidi kuwasisitiza vijana wenzangu ambao pia wanapambana, wanajituma, wanafanya kazi mbalimbali, haijalishi ni bodaboda, madereva Uber, madereva nini, wasikate tamaa, wajitahidi, wapambane, wajitume. Mafanikio sio kwa ajili ya Tajiri Chui. Mafanikio ni kwa ajili ya mtu yeyote yule, kwa hata wewe unaweza ukawa nayo. Kwa hiyo kikubwa wasikate tamaa, wajitume, wapambane sana.
Tumemuona pia mama ndani ya gari. Uliamua kumchukua mama kwa nini?
Mama yuko hapa. Unajua sasa hivi kila kitu lazima nimshirikishe mama. Kama nyumba nilimuonyesha mama, basi nimeamua tena kuja kumuonyesha magari yangu kwamba bwana, unaona msafara huu na vile serikali inavyonichukulia, yani inanichukulia kikubwa zaidi kama ninavyoiheshimu mimi. Kwa hiyo mama naye amejishuhudia, ameona msafara, ameona magari yangu. Mimi sijawahi kuuza gari toka ni ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani matukio ni mengi. Tunaweza tukaleta hata helikopta. Kwa hiyo nitaongea na mama vizuri, Mama Samia, rais wetu, kama ataruhusu nilete hata helikopta. Unajua? Sababu vijana wengi wananitazama, wanatazama Tajiri Chui anafanya kipi? Tajiri Chui anapambanaje? Ili na wao waweze kuiga mfano jinsi na the way ninavyofanyaje? Ninavyopambana.
Kuna kijana anatamani maisha ambayo anaishi Tajiri Chui na ajue anayafikia vipi.
Oh, ni kujituma. Unajua wanakuambia unatakiwa ujitume, uwe na pia kama ni kuloga nenda kaloge.
Oga sana.
Kama ni kuloga nenda kaloge sana, sababu huwezi ukaogopa kuloga. Wenzako wanakuloga wewe ushuke, afu wewe ukose kuwaloga wewe uweze kupanda juu. Kwa hiyo wakikuloga ushuke na wewe unaloga upande juu. Wakiloga nyota yako ishuke, unachukua nyota zao unazitumia wewe.
Sema hapa akaunti imeshuka kidogo, maana ni pesa nyingi sana ambazo umetumia kununua hili gari.
Haiwezi kushuka kwa sababu gani? Unajua, ninaponunua gari bajeti, maana yake unakuwa na bajeti ya kutosha. Kwa hiyo hii gari nimenunua, maana yake najiamini kwamba bajeti ipo ya kutosha. Kwa hiyo naweza unaona hii gari haitamaliza hata wiki mbili, nitakuwa nishashusha kitu kingine.
Bana.
Kwa hiyo watu waendelee kufuatia Tajiri Chui, matukio, yani vitu vipya ni vingi zaidi. Unajua ile mimi siwezi kupoa. Unajua unapokuwa bilionea unatazamwa na watu wengi.
Mimi ni bilionea sasa hivi Afrika nzima inanitazama, kwa sababu kijana yote hapa Afrika mwenye umri kama wangu hakuna anayenifikia kwa pesa. Kwa hiyo watu wengi wananitazama, sio Afrika, sio yani mpaka Ulaya kwa wanatazama Tajiri Chui anafanya kipi, ili na wao waweze kuwa kama mimi. Ndio hivyo.
Bana Tajiri, tunakushukuru na pengine tukutakie sherehe njema kwenye hiki ambacho ndio kifanya baada ya kupokea gari yako.
Bana, nashukuru sana pia nawakaribisha kwenye kula nyama. Asanteni sana.
Sitafika. Ila malengo yako pia ni kununua ndege.
Karibuni sana. Sawa, malengo yangu
Helikopta ni baada ya muda gani?
nikinunua helikopta sio muda mrefu, ndio maana nikasema ngoja nishirikishe kwanza nchi yangu, kiongozi wetu, mama yetu, Mama Samia, ya nitaongea naye. Unajua huyo ndio kila kitu bwana. Mama yetu ndio kila kitu, na sisi tunajivunia mafanikio yetu, tumefanikiwa ndani ya uongozi wa Mama Samia, kwa tunajivunia pia. Kwa hiyo nitatoa taarifa, nitawajulisha kwamba ni lini. Ngoja kwanza nikachinje mbuzi wangu. Kuna mbuzi kama weupe na weusi hapa watatu, lazima wakachinjwe.
Sisi tukuache ukapumzike.
Bwana, nashukuru sana kwa time yenu.
Najua umechoka sana.
Nashukuru kwa time yenu ndugu zangu.
Yeah.
Bless sana.